Na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo anauliza, je, lini serikali itatatua changamoto ya mawasiliano ya simu Micheweni vijiji vya Sizini, Dodeani, Michungani, Mapofu, Msuka na Makangale? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Mhandisi Kundo Mathew.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Sizini kipo katika mradi wa awamu ya sita ambapo mnara katika kijiji hicho unajengwa na mtoa huduma ambaye ni Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Mnara huo uko katika hatua mbalimbali za ujenzi ambapo utakamilika na kuwashwa ifikapo April 2024. Aidha, serikali imetekeleza ujenzi wa mnara katika kijiji cha Dodeani kupitia mradi wa awamu ya nne ya UCSAF ambapo mnara ulijengwa katika shule ya Dodeani. Mheshimiwa Spika, aidha serikali itavifanyia tathmini vijiji vya Michungani, Mapofu, Msuka na Makangale kuangalia mahitaji halisi ili kuvifikishia huduma ya mawasiliano.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwenye majibu serikali imesema itafanyia tathmini vijiji vilivyobakia. Je, ni lini tathmini hii itaanza? Vile vile Mheshimiwa Spika, asilimia kubwa ya wananchi wa wilaya Micheweni hutumia mitandao ya simu ya Halotel na Tigo, lakini huduma zake zimekuwa ni hafifu mitandao hii. Je, serikali inachukua jitihada gani kuondolea usumbufu wananchi wa maeneo ya vijiji hivi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kipengele cha kwanza ni lini tutafanya tathmini. Tayari tumeshamaliza kufanya tathmini katika vijiji 2116 na hivyo naelekeza timu ya wataalamu kutoka wizarani kwetu wakishirikiana na UCSAF waende wakafanye tathmini mara moja katika kata ambazo Mheshimiwa mbunge ameziomba. Mheshimiwa Spika, kipengele cha pili ni cha kiufundi, kibiashara, lakini pia ni cha kisheria, na kwa sababu kinaangukia katika upande wa sheria kwa mujibu wa sheria namba 12 ya mwaka 2003 na kwa kanuni zetu za EPOCA za mwaka 2018 inampatia TCRA mamlaka ya kuhakikisha kwamba inaangalia ubora wa huduma ya mawasiliano. Hivyo basi nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kuwaelekeza TCRA kwenda kufanya tathmini na kujiridhisha na quality of service katika maeneo hayo ili tuone kwamba ni hatua gani tunazichukua kulingana na majibu ambayo watayaleta. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Furaha Matondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itamaliza tatizo la mawasiliano katika wilaya ya Ukerewe, kata ya Bukiko, ambalo linatumia mnara wa Halotel 2GB na mawasiliano ni ya kusuasua sana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Furaha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilianza kupandisha hadhi minara ambayo inatoa huduma ya 2G kwenda kwenye 3G mpaka 4G, na tayari serikali kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali tumepandisha hadhi minara 304. Hivyo tunaamini kwamba itakapokamilika tutaangalia baadhi ya maeneo ambayo bado yana uhitaji huo. Na kwa kata ya Rukiko ambayo iko katika jimbo la Ukerewe, Mheshimiwa Spika, tumeingiza kwenye utekelezaji kwa kuhakikisha kwamba tunaenda kupeleka mnara pale. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mohamed Said, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri katika jibu lake la mbunge wa Wingwi ameeleza kwamba atapeleka wataalamu katika maeneo yale ambayo ameyataja. Je, wataalamu hao watafika katika kijiji cha Mkia wa Ng'ombe ambao upo katika jimbo la Konde ambao pia tatizo ni sawa na la huko?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Saidi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hili ni ombi na serikali ya Chama cha Mapinduzi dhamira yake ni kuhakikisha kwamba inawahudumia Watanzania katika maeneo mbalimbali. Hivyo wizara tunapokea ombi hilo na tutahakikisha kwamba wataalamu wetu wanafika katika eneo hilo.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwenye kata ya Kilindi Asilia na kata ya Luande kwenye vijiji vya Misufini kuna changamoto kubwa ya minara, kwa maana mawasiliano yanakatika mara kwa mara. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kutuma timu yako kuangalia namna ambavyo mawasiliano yanapatikana muda wote? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Omar Kikoa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuko tayari kama wizara kutuma wataalamu wetu kwenda kufanya tathmini ili tujiridhishe na uhalisia wa tatizo na kuchukua hatua stahiki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Tarehe 9 Januari nilituma message kwa Mheshimiwa Naibu Waziri na waziri na kwa mkurugenzi mkuu wa UCSAF kuhusu minara 12 ya 2G katika jimbo la Sikonge, na wote mlijibu kwamba tumepokea. Sasa ni lini itapandishwa hadhi ili kuwasaidia watu wa Sikonge upande wa internet?
Sasa hizo message tutajuaje sisi kama umetuma? Maana ni swala la ushahidi. Uliza tu swali lako Mheshimiwa Kakunda.
Mheshimiwa Spika, nishawasilisha tayari taarifa ya minara 12. Sasa ni lini
Bunge halitakuwa na ushahidi wa hayo mawasiliano yenu. Kwa hivyo uliza swali unalotaka ujibiwe na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Swali Mheshimiwa Spika, ni lini minara 12 ya 2G katika jimbo la Sikonge itapandishwa hadhi? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, binafsi naomba nikiri kwamba Mheshimiwa Kakunda anaendelea kuwasiliana na mimi katika changamoto hiyo, na tayari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tayari timu yetu inaendelea kufanya tathmini na kujiridhisha namna gani tutaweza kwenda kuanza hatua kwa hatua. Hatuwezi kupandisha yote kwa pamoja kwa sababu miradi hii ina budget implication na inategemea na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo nimewahakikishie Mheshimiwa Kakunda taarifa yake hiyo tunaendelea kuifanyia kazi na wananchi wake watapata huduma hiyo ya internet.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza serikali ni lini itakuja kukamilisha mawasiliano katika kata ya Gwata ukizingatia iko barabarani karibu Morogoro, kwa heri Morogoro, na bado watu hawapatikani. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hamisi Taletale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika minara 758 bahati mbaya kata hii hatukuingiza, lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutafuta fedha na kuna minara takriban 636 ambapo katika 636 minara 15 inaenda kwenye upande wa TBC. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kata yake tutaiingiza kwenye minara hiyo 636. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.